Ya leo ya uzinduzi wa mradi, wapo wengi waliofanya katika vitabu vile tulivyojifunza. Daudi alifanya uzinduzi, tumesoma kwenye somo la pili. Daudi alifanya uzinduzi, yaani kama sisi leo, Daudi alifanya hivyo, Nehemia alifanya hivyo, kama sisi leo. Lakini tumekumbushwa kwamba kazi inayofanywa nyumba si yetu, ni ya Mungu mwenyewe. Nehemia kwenye siku kama ya leo ya uzinduzi, Nehemia kwenye siku ya uzinduzi kama ya leo alisema, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha, tutaondoka na kujenga. Hiyo ilikuwa kauli ya Nehemia katika siku ya uzinduzi kama leo. Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha, tutaondoka na kujenga. Na hata sisi leo kwenye uzinduzi huu tunasema Mungu wa mbinguni atatufanikisha, tutaondoka na kujenga nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kusoma vitabu hivi tulijifunza. Mimi leo kazi yangu ni ndogo sana. Nafanya summary ya yale tuliyojifunza kwenye vitabu hivyo. Tujifunza vitabu, mchungaji aliuliza hapa, wengine akawa nasahau sahau, basi hivyo hivyo, lakini bado tunakumbuka vitabu vyote tulivyojifunza. Na leo mimi ninafanya tu summary na majumuisho, wanaita hivyo. Kwa majumuisho hutakiwi kusema sana, maana watu walishahubiriwa, wameshajifunza huko nyuma. Kwa hiyo unapofanya majumuisho wanasema ni kukazia tu kidogo na kumaliza. Mambo ya Nyakati kwenye siku kama hii ya leo, Daudi naye aliita kusanyiko akafanya uzinduzi kama Nehemia alivyofanya, kama alivyofanya Daudi naye alifanya hivi hivi, na sisi tunafanya hivi hivi. Unajua mambo haya, mambo ya neno la Mungu yanafurahisha sana. Mambo ya Mungu hayahitaji wanaharakati, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mwanaharakati mwenyewe. Jinsi ilivyofanywa kule kwenye Biblia, jinsi ilivyofanywa na wenzetu, na sisi tunafanya hivyo hivyo, na tunasoma neno lile lile lililosomwa na wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi katika siku kama ya leo, yeye anaianza kwenye sura ya 29. Tumesomewa na kiongozi wetu wa ibada, ila mimi nitasoma tu mstari wa kwanza na wa pili, na tutamalizia na 14 hadi 17. Neno la Mungu linasema, kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, yani kama sisi leo hivi, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali ni mchanga bado na mwororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ni ya enzi, si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Anasema hivyo, na sisi leo tunaambiwa hivyo kwamba hii kazi ni kazi ya enzi. Tena kama uaskofu utakuwa hapa, itakuwa cathedral, itakuwa kanisa la uaskofu. Kwa ni kanisa litakalokuwa limebeba makanisa yote ya diocese. Na anaendelea kusema kwamba anazungumza juu ya nani atahusika kujenga, anaeleza mkakati na mipango, na sisi tumefanya hivyo kwamba atakayesimamia ujenzi atakuwa ni Selemani. Mstari wa pili unasema, basi kwa uwezo wangu wote Nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vito vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na malimali tele. Turuke tuende 14. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, katika vitu vyako wewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji la kukaa hapana. Hatukai, tunapita, tunakaa, tunaondoka. Ee Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mikononi mwako na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe, nami nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Tuombe. Mungu, tunakushukuru sana siku ya leo, kusanyiko la leo la uzinduzi wa mradi ni sawa na makusanyiko yaliyoitishwa na kina Nehemia, sawa na makusanyiko yaliyoitishwa na kina Daudi. Baba, uturehemu, utujalie neema yako katika mafundisho haya, kwa Kristo Mwokozi wetu, amen. Sijui alikuwa na umri gani, nitaicheki. Alikuwa mdogo. Anamwambia wewe, Bwana amekucha kwanza umjue na ukamtumikie kwa ukamilifu. Usimtumikie nusu nusu. Usifanye usanii unapokwenda kumtumikia Mungu, acha kabisa. Usifanye mzaha unapofanya swala la kumtumikia Mungu. Nafurahi nani sijui alisema hapa, alisema mimi ukiniambia habari ya kumtumikia Mungu, mimi kwangu ni mtaji. Sichezi mbali. Maana hapo ndipo ambapo yule anayejua uhai wangu ninakwenda na mimi kumrudishia shukrani. Kwa hiyo ukiniambia hapo, mimi hapo ndio uniachi nyuma. Maana hapa anasema umjue Mungu wa babako ukamtumikie kwa ukamilifu na kwa nia ya kumkubali. Usiwe mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na Bwana, usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi tu. Huyu ndio Mungu anayesema ukamkubali. Na anasema kwa nini ukamkubali? Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na mawazo yake. Mimi inaniogopesha sana, kwa sababu tunaweza tukaonana hapa sasa hivi tunatazamana hapa, lakini kuna mtu ambaye swala la ujenzi hata halimo kichwani mwake. Anazungumza ya ujenzi watajenga kina nani, kina Shadrack watajenga. Wapo tena, anaanza na kuallocate, huyu akitoa milioni 1, wa milioni 1 ngapi? Fulani fulani fulani. Sisi hiyo hamna. Inawezekana kuna wa hivyo. Sasa tatizo ni moja, mimi hapa napiga kibarua hapa, kumbe Mungu anatafuta tafuta mioyo na mawazo ya kila mmoja humu, na ameshajua nani atamchangia leo. Anatafuta tafuta. Sasa juu yako kujiuliza, ameshanitembelea na mimi eh? Ameshanitembelea. Unajua anaweza akakutembelea, ulikuwa umepanga kutoa milioni, akasema sasa nifanye mbili tu, maana amekutembelea. Kwa hiyo Mungu hutafuta tafuta, Mungu ametafuta, ndivyo alivyo, hutafuta tafuta mioyo na mawazo ya kila mmoja na kuona jinsi walivyo tayari kumtumikia. Na anasema anapata mawazo hayo, na anasema endapo kuna kama Tafuta ukamkubalia, ataonekana kwako. Akitafuta tafuta ukamkatalia, atakutupa milele. Sasa hapa ni ishu ngumu sana. Yaani hapa sio ishu ya kudiskasi na mke wangu, sio ishu ya kudiskasi na jirani, au sio ishu ya kudiskasi na uliyekaa naye jirani. Yaani hapa hakuna kabisa, kila mmoja anacheza kama ni mpira, ni wewe peke yako na goli ni wewe, golikipa ni wewe, mshambuliaji ni wewe, beki ni wewe, yaani it's you na Mungu. Maana anatafuta tafuta. Je, ameshabisha hodi kwenye moyo wako? Na maana anatafuta tafuta, na kama ameshafika, anasema ukimkubalia hana matatizo, ataonekana kwako, ataonekana kazini kwako, ataonekana katika mipango yako, atakuruhusu katika kila jambo, atabariki kila kitu uingiapo utokapo. Lakini kama utamkatalia, anasema atakutupa milele. Sio mimi, Biblia ndio inasema hivyo. Je, unaanza kuona kama anakutembelea au bado? Maana unaweza kuwa umemfungia nje, utatupwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema jihadhari kwa kuwa sasa hapa ndio shida. Jihadhari kwa kuwa amefanya nini? Jihadhari kwa kuwa amekuchagua. Mambo ya Nyakati sura 28 mstari wa 9 hadi wa 10. Anamwambia Sulemani, jihadhari kwa kuwa amekuchagua ujenge, halafu usijenge, atakutupa milele. Sasa hapa usije ukalalamika kwa sababu ukasema mimi sikujua. Mimi nimesema kwamba ndivyo alivyosema kwenye maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Au niisome? Mnafikiri haimo? Eh? Eh? Ipo. Asante sana. Asante sana. Jihadhari. Yaani anamtahadharisha kwa sababu umeshachaguliwa. Amekuchagua umjengee. Jihadhari kwa sababu ukifanya hivyo ataonekana kwako daima katika kila jambo. Maana Mungu hamtupi mtu wake. Na hata wale wanaomsihi Bwana wanapokuwa wamezama kwenye dimbwi la shida, mara nyingi humlilia na wanasema, njoni, leta hoja zako, nikumbushe. Sasa utamkumbusha kipi? Mojawapo ya kumkumbusha ni hili kwamba Bwana, kumbuka, katika ulinichagua kujenga, nilijenga, niponye katika hili, nivushe katika dimbwi la shida hii. Bwana atakuvusha. Maana amesema ataonekana, lakini kama wewe umemkatalia atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaposema siku ya uzinduzi, kitu cha kwanza ni kwamba lazima watu waguswe ndani ya mioyo yao kutumika. Hapa hakuna lazima. Chungaji, hapa hakuna lazima. Lingekuwa jengo la halmashauri ya kijiji inafaa ni chuo. Ngoja, kwa sababu nitakuja nimuulize msimamizi wa shughuli Kuzumila, ni Kuzumila, nitakuja nimuulize maana nina safari ya dharura. Ningekuwepo ningekuwa na msukuma sukuma Kuzumila, lakini nitakuja nimuulize, nitampigia hata simu kwamba mambo yamekwendaje. Si lazima. Maana amesema Bwana amekuchagua, na alipokuchagua amekuchagua umjengee. Ukiitika ataonekana kwako, ukibisha atakutupa milele. Si lazima. Usipojenga wewe, Mungu ataleta hata Waislamu watajenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mfalme Koreshi kwa mfano, Hakuwa Myahudi wala hakuwa Myahudi, ilikuwa jamaa tu la huko Uajemi huko, siku hizi ni Irani au Iraq? Ni Iraq. Ilikuwa la Iraki huko wakina Saddam huko ilikuwa, lakini ndilo likasema, likatangaza kwamba Wayahudi wote mlio ndani ya ufalme wangu, rudini kwenu Yerusalemu mkamjengee Mungu nyumba yake, rudini tena. Kwa sababu alikuwa mfalme, akatoa na maagizo akasema, kila mtu Myahudi kama ni jirani yako, jihesabu Lukiko pale jirani yako pale, kama jirani yako awe sijui ni wa wapi, sijui hata anasali wapi, sijui nini. Mfalme aliagiza kila mtu aliye jirani na Myahudi amtolee mchango. Ukisoma, nenda ukasome Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Ezra ya kwanza sura ya kwanza Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema anaagiza tamko la mtawala wa Uajemi mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi, anamtambua Mungu wa Israeli na kumheshimu kiasi cha Roho wa Mungu kufanya kazi ndani yake. Anasema mtu yeyote ukichukua nani, anasema Mungu wa mbinguni amenipa ufalme na ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu, katika kila mtu katika ninyi nyote mlio wake akwee Yerusalemu aende akajenge nyumba ya Mungu wake. Mtu yeyote akaapo hali ya ugeni Myahudi asaidiwe na watu wa pale fedha, dhahabu, mali, wanyama, vitu vitolewavyo kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Wewe fikiria, tuwe na Mrundi hapa, uwe unakaa na Mrundi jirani yako, au mamlaka serikali iagize kama wewe unaishi na Mrundi jirani yako, Mrundi anarudi kwao kwenda kujenga nyumba ya Mungu, unatakiwa umpe dhahabu, shaba, wanyama, mbuzi, ng'ombe, fedha, umpe. Ni agizo la mfalme, umpe, abebe hivyo vitu aende navyo akamjengee Mungu wake nyumba yake. Unaona? Unaona? Tupigwe wivu tunapoona watu wasio wa Kizota wanachanga zaidi yetu kwa ajili ya kuijenga hekalu, kuijenga nyumba ya Mungu. Watu ambao Mungu amewaamsha roho zao kuijenga nyumba ya Bwana, wanaweza wakawa kama tulivyosema, tutakwenda mpaka kwenye miji mingine kuomba uchangiaji. Mungu atawaamsha. Maandiko matakatifu yanasema Mungu huwaamsha watu kwa ajili ya kumjengea nyumba yake, kwa ajili ya kazi yake, atawaamsha watu. Hata kipindi cha Nehemia hivyo hivyo, katika ujenzi wake. Hata kipindi cha Zerubabeli hivyo hivyo. Kipindi cha Zerubabeli wanaambiwa kwenda kujenga, wanakusanya kila mahala, wanakusanya michango kwenda kujenga. Kwa hiyo ishu ya leo tunapozindua, tunataka watu waguswe ndani ya mioyo yao. Mungu akutembelee, Mungu aamshe moyo wa kumtolea siku ya leo. Mungu aamshe, abadilishe fikira zako kama alivyoomba mwombaji wa mwisho. Abadilishe fikira zetu, tuijue hii kazi, tukubali kumtumikia, maana tunataka aonekane katika maisha yetu. Lakini kitu kingine tunaambiwa katika pamoja na kuguswa mioyo yetu kumtumikia na kukubali, na tunatakiwa pia watu watoe kwa hiari. Nilianza kusema hapa, kwa hiari yao. Hupelekwi polisi kwa sababu hujachanga.
Lakini yule mwenye kazi yake anakutizama kila unapokwenda. Usiku anakujua, mchana anakujua, kazini anakujua, ulalapo anakufahamu. Yeye ndio polisi wako. Tutoe kwa moyo wa kupenda. Daudi alisema mimi ni nani? Alipoita lile kusanyiko kama leo, alianza kwanza, tumesoma mstari wa kwanza mpaka 17. Alianza kwanza akasema anatoa hazina ya ufalme, hazina ya mfalme. Ametaja hapa dhahabu, yani kama hazina ya mfalme akatoa kwenye siku ya uzinduzi, kama sisi leo, hazina akatoa ile ya mfalme. Alipomaliza anasema akatoa yeye mwenyewe kama Daudi akatoa. Alipomaliza wakuu wa mbali wale vigogo wale wakatoa. Alipomaliza kusanyiko lote wakatoa. Kina mama wakawa wanatoa heleni zao za dhahabu, anavua, si kwa kulazimishwa, ni kwa kumkubali Mungu moyoni mwake kwa ajili ya kazi yake, si kwa kulazimishwa. Anavua heleni, anasema hii iende ikachomwe moto ifanywe dhahabu mpya. Watu walitoa vitu vyao, mali zao kwa ajili ya kazi ya Bwana kwa kupenda, kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo kusanyiko oh. Sasa nafanyaje? Sogea katikati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kusanyiko kama la leo, watu walitoa bado kidogo. Nataka kusogea pale katikati. Basi sawa. Naweza nikasubiri au niendelee? Niendelee. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusanyiko kama la leo, watu walitoa vitu. Vitu hivi kwa nini walivitoa? Daudi anasema vilitoka kwao, kwake Mungu. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho hapa kinafurahisha, kwa moyo wa kupenda. Kwa nini anatumia neno kwa moyo wa kupenda? Kwa moyo wa kupenda ni kwa sababu kuna maelekezo. Aha. Kwa nini anatumia neno kwa moyo wa kupenda? Kwa sababu watu wana roho ya paka. Roho ya paka au niko sahihi au nimekwenda nje? Unajua paka hana urafiki. Unaweza ukampa tonge la ugali alafu hapo hapo akakupiga kucha. Ugali umempa, asipo na shukurani anakupiga kucha hapo hapo. Maana yake ni nini? Daudi anasema watu hawa wametoa katika vyako, kwa sababu tumejifunza habari ya uwakili. Hakuna atakayetudai. Tumewafundisha habari ya uwakili, mnaelewa maana ya uwakili. Vitu vyote vimetoka kwa Mungu, na katika hivyo alivyotupa tunamtolea, tunamrudishia kwa ajili ya kazi yake. Na ndiyo maana anasema kwa moyo wa kupenda.
Hawajui kwamba walivyo navyo si vyao, wanafikiri ni vya Mungu. Ndio maana anatumia neno kwa moyo wa hiari, wa hiari, kwa sababu unatoa kitu ambacho kwanza unarudisha kwa mtu aliyekupa, si chako. Ndio maana anatumia neno kwa hiari. Tutoe kwa hiari, kwa moyo wa kupenda, maana wenzetu katika hili kusanyiko kama la leo walitoa kwa moyo wa kupenda, hawakulazimishwa. Walijua wanayemtolea vyote vinatoka kwake. Walikuwa kina mama wana mikeka mizuri, walikuwa na nguo nzuri, wanazitoa ili zibadilishwe zijenge, au mikeka hiyo ikatandikwa kwenye vyumba viwekwe wakfu, ikatandikwa kwenye vyumba vya kutafu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Watu wakatoa mali zao, maana walijua hivi si vyetu, tunamrudishia aliyetupa. Ndiyo, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari. Ninaomba leo tutakapojipanga kwenda kutangaza vile kiwango tutakachokuwa tunatoa kila wiki, naomba uende ukijua ninapeleka kwa mwenye nacho, si changu. Na hata kwamba nitakipataje, usihangaike kujiuliza utapataje, kwa sababu maneno yako pale. Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Maana mwingine atasema nikisema 500 nitaweza kweli? Hey, naweza nikajaribu labda wiki mbili za mwanzo, kule kwingine mbona hata mshahara wangu hapo. Mungu wa mbinguni yeye atakufanikisha, yeye atakupatia cha kuweka mle kila wiki. Ndiyo maana anasema utoe kwa hiari. Ukitoa kwa hiari, yeye mwenye navyo atakuzidishia ili uendelee kutoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini niseme tena kwamba kitu kingine, walishiriki kulingana na vipawa na vipaji vyao. Walishiriki kutokana na vipawa na vipaji vyao. Mafundi, ukisoma Nyakati sura ya 29 mstari wa 5, anasema mafundi walijitoa wakajiweka wakfu kwa kazi ya Mungu. Kuna mmoja ameshajitoa wakfu, sasa wengine anamsubiri Injinia Gakunda. Walijitoa wakfu kwamba sisi we are nothing, ufundi wetu ni bure, nje ya kupeleka ufundi kwa aliyetupa Mungu mwenyewe. Tunakwenda kwa Mungu kumtumikia, ufundi wetu tunaupeleka kwa Bwana kwa ajili ya kazi yake. Mafundi walijitoa wakfu. 28 Nyakati 28 mstari wa 20b, watumishi watakuwepo pamoja nawe, kila mtu mwenye hiari aliyestadi katika utumishi wowote. Kama ni daktari, kama ni mwalimu, haya. Kama ni mfanyabiashara, haya. Kama ni kila stadi yoyote, kama ni wahasibu, hapa ndio pa kunyang'anyana baraka. Wahi hapo ukashiriki kuhakikisha fedha zinatunzwa vizuri, utaratibu ni mzuri. Ndio Mungu anataka hayo. Stadi, ufundi, karama, vipawa na kila kitu ulicho nacho Mungu anakitaka katika kazi hii. Wenzetu walifanya hivyo, walishiriki. Warumi sura ya 18 mstari wa 18 inasema umtumikie Kristo, amtumikie Kristo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Unajua kuna watu walishakataliwa na wanadamu, yaani hata majirani unakataliwa. Huyu ni mgomvi sana, huyu ni tabu, huyu mtaani kwetu si aliletwa nini.
Ujirani, kwa sababu huwezi ukachagua jirani, basi tu acha tukae naye, maana sijui aliletwaletwaje. Unaanza na kufikiria huyu aliyempangisha sijui vipi wakosane ili amhamishe. Sasa bahati mbaya anaweza akawa sasa hajapangishwa, hajenga ni yake. Wewe mpaka utastafia hapo hapo na yeye hapo mpaka atastafia hapo hapo, lakini umekataliwa na majirani. Unaweza ukakataliwa hata kwenye familia kutokana na tabia yako mbaya. Sio kwamba wanakuchukia, wanachukia matendo yako. Na Mungu anatupenda upendo wa agape, lakini anachukia matendo yetu. Neno la Mungu linasema ukimtumikia Mungu, ukimpendeza Kristo, utakubaliwa na wanadamu. Na mwisho, watu wasimamie kazi ya ujenzi wa kanisa. Siku kama ya leo ya uzinduzi, wenzetu waliweka mikakati ya kusimamia ujenzi. Namshukuru mchungaji ameweka kamati, halafu na kamati ndogo ndogo, kuna hivi vitu wanaripoti huku, halafu akasema sisi kanisa lote ni kamati ya ujenzi. Mimi nimefurahi sana hiyo statement. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Yaani sisi wote ni kamati ya ujenzi. Kuna siku mainjinia watakuwa wanasimama hapa kutueleza mambo yanavyokwenda. Kamati ya fedha watasimama hapa kutueleza michango inavyokwenda na kadhalika na kadhalika. Sisi wote ni kamati ya ujenzi, isipokuwa kuna kamati ambayo imeundwa kutusaidia kurani hapa na pale. Kumbe Mungu anataka kwenye kazi yake kuwe na usimamizi. Atakuwa pamoja nawe, anamwambia Daudi, anamwambia Selemani, Mungu atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha, hata itakapomalizika kazi hii. Haleluya. Mungu atakuwa pamoja nasi wanakizota hadi kazi itakapomalizika. Mchungaji atakapomaliza tu kuombea pale pale, mjue kuanzia hapo Mungu atakuwa nasi mpaka siku tunaingia humo kuabudu, hatatuacha. Wenzetu waliwaambia hivyo. Soma Mambo ya Nyakati sura 28 mstari wa 20. Na Selemani alipojenga hekalu akawa mwaminifu, kwa maana kwamba akawa mtunzaji na msimamizi mzuri wa kazi ya Bwana. Nehemia hivyo hivyo alisimamia, akasimamia tena, akaambiwa usiwe na woga, uwe na moyo mkuu kusimamia kazi ya ujenzi. Hapa mchungaji na baraza lake na timu yake wanaambiwa wasiwe na woga, wasirudi nyuma, wawe na moyo mkuu kuisimamia kazi ya mradi wa ujenzi wa kanisa la Mungu. Nehemia alisimama kwa uaminifu, kwa sababu tunajua kazi ya ujenzi huwa kuna upinzani. Lazima shetani atutikise kidogo. Msifikiri ni tambarare tu kama ule ile pambio lile. Tambarare kwa Yesu, hakuna tambarare kwa Yesu. Shetani umemweka wapi? Umempeleka likizo? Hamna tambarare. Kwa hiyo neno la Mungu linasema lazima kutakuwa na hayo. Kukiwa na hayo tusirudi nyuma. Kazi ya ujenzi wa hekalu ilirudi nyuma kwa sababu ya upinzani. Ikakaa ikalala miaka 17 bila kujengwa. Ndio kina Hagai wanainuka sasa, wanasema si mnasema si wakati wa kujenga, wakati ninyi nyumba zenu ni za mapambo nzuri. Lazima tusimamie kazi ya ujenzi wa kanisa. Kulipokuwa na upinzani, wakati mwingine watu waliomba kwa nguvu. Kipindi cha Nehemia waliomba kwa nguvu, Mungu akawasikia akasambaratisha upinzani. Maana huo upinzani wa ndani kwa ndani, na upinzani wa ndani kwa ndani ni wa ovyo kuliko upinzani wa nje. Neno la Mungu linasema waliomba kwa bidii. Na kuna wakati mwingine neno la Mungu linasema Nehemia wakati wanajenga, kwa sababu ya upinzani walijenga, mkono mmoja unajenga, Na mkono mwingine umeshika silaha, huku unajenga, huku tayari kwa mapambano kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kama jinsi Mungu alivyotuita, kazi yake tuifanye bila ulegevu, tuifanye kwa uaminifu wote, maana sisi tumechaguliwa, tumechaguliwa kuijenga nyumba ya Mungu. Hakuna mwingine, ni sisi. Tukikataa, Mungu atachagua wengine, nyumba yake itasimama. Huwezi ukaipinga kazi ya Bwana, kazi ya Bwana itaendelea. Lakini Mungu anataka nafasi kutoka kwako. Kwanza uwe ulikubali, uguswe moyoni mwako kuwa tayari kumtumikia, uguswe. Lakini si hivyo tu, utoe kwa hiari, usiwe na choyo. Vyote ulivyo navyo si vyako, ni vyake. Yuyu mwenye vyake anataka utolee kidogo kwa ajili ya kazi yake. Lakini pia neno la Mungu linatuambia si hivyo tu, lazima tushiriki kulingana na vipawa vyetu, vipaji vyetu, qualification zetu, nani, utaalamu wetu, taaluma zetu. Hapa kila taaluma ishiriki, kila taaluma, hata ya kuimba. Kama wewe ni mtunzi, ni kipaji, mtunzi mzuri. Kwa hiyo ukiimba, ukitunga wimbo unawasifia mainjinia, watasema kwamba umekiuka. Si unawatia moyo? Kesho yake watafanya kazi mpaka usiku na mchana wakisikia huo wimbo. Kwani kuna ubaya gani? Kwa hiyo kila mmoja kulingana na taaluma yake, wenye uwezo wa kuhamasisha, wenye vipawa hivyo waingie kazini. Kama una uwezo lakini haujaingia kwenye hii karatasi, lete jina lako, waambie na kwenye uhamasishaji na mimi niweke. Piga kazi, bado Bwana anakuhitaji. Usipofanya hivyo atakutupa milele. Na Bwana awabariki sana. Kwa ajili ya kazi ya Bwana watu wakatoa mali zao, maana walijua hivi si vyetu, tunamrudishia aliyetupa. Ndio kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari. Ninaomba leo tutakapojipanga kwenda kutangaza vile kiwango tutakachokuwa tunatoa kila wiki, naomba uende ukijua ninapeleka kwa mwenye nacho, si changu. Na hata kwamba nitakipataje, usihangaike kujiuliza utapataje, kwa sababu maneno yako pale. Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Maana mwingine atasema nikisema 500 nitaweza kweli? Hey, naweza nikajaribu labda wiki 2 za mwanzo, kule kwingine mbona hata mshahara wangu hapo. Mungu wa mbinguni yeye atakufanikisha, yeye atakupatia cha kuweka mle kila wiki. Ndiyo maana anasema utoe kwa hiari. Ukitoa kwa hiari, yeye mwenye navyo atakuzidishia ili uendelee kutoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini niseme tena kwamba kitu kingine, walishiriki kulingana na vipawa na vipaji vyao. Walishiriki kutokana na vipawa na vipaji vyao. Mafundi, ukisoma Nyakati sura ya 29 mstari wa 5, anasema mafundi walijitoa wakajiweka wakfu kwa kazi ya Mungu. Kuna mmoja ameshajitoa wakfu, sasa wengine anamsubiri injinia Kakunda. Walijitoa wakfu kwamba sisi we are nothing, ufundi wetu ni bure, nje ya kupeleka ufundi kwa aliyetupa Mungu mwenyewe. Tunakwenda kwa Mungu kumtumikia, ufundi wetu tunaupeleka kwa Bwana kwa ajili ya kazi yake. Mafundi walijitoa Wakfu 28, Nyakati 28 mstari wa 20b, watumishi watakuwepo pamoja nawe, kila mtu mwenye hiari aliye stadi katika utumishi wowote. Kama ni daktari, kama ni mwalimu, haya. Kama ni mfanyabiashara, haya. Kama ni kila stadi yoyote, kama ni wahasibu, hapa ndio pa kunyang'anyana baraka. Wahi hapo ukashiriki kuhakikisha fedha zinatunzwa vizuri, utaratibu ni mzuri. Ndio Mungu anataka hayo. Stadi, ufundi, karama, vipawa na kila kitu ulicho nacho Mungu anakitaka katika kazi hii. Wenzetu walifanya hivyo, walishiriki. Warumi sura ya 18 mstari wa 18 inasema, umtumikie Kristo, amtumikie Kristo umpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Unajua kuna watu walishakataliwa na wanadamu, yaani hata majirani unakataliwa. Huyu ni mgomvi sana, huyu ni tabu, huyu mtaani kwetu si aliletwa nini? Ha, ujirani, kwa sababu huwezi ukachagua jirani, basi tu acha tukae naye, maana sijui aliletwa letwaje. Unaanza na kufikiria huyu aliyempangisha sijui vipi wakosani ili amhamishe. Sasa bahati mbaya anaweza akawa sasa hajapangishwa, hajenga ni yake. Wewe mpaka utastafia hapo hapo na yeye hapo mpaka atastafia hapo hapo, lakini umekataliwa na majirani. Unaweza ukakataliwa hata kwenye familia kutokana na tabia yako mbaya. Sio kwamba wanakuchukia, wanachukia matendo yako. Na Mungu anatupenda upendo wa agape, lakini anachukia matendo yetu. Neno la Mungu linasema ukimtumikia Mungu, ukimpendeza Kristo, utakubaliwa na wanadamu. Na mwisho, watu wasimamie kazi ya ujenzi wa kanisa. Siku kama ya leo ya uzinduzi, wenzetu waliweka mikakati ya kusimamia ujenzi. Namshukuru mchungaji ameweka kamati, halafu na kamati ndogo ndogo, kuna hivi vitu wanaripoti huku, halafu akasema sisi kanisa lote ni kamati ya ujenzi. Mimi nimefurahi sana hiyo statement. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Yaani sisi wote ni kamati ya ujenzi. Kuna siku mainjinia watakuwa wanasimama hapa kutueleza mambo yanavyokwenda. Kamati ya fedha watasimama hapa kutueleza michango inavyokwenda na kadhalika na kadhalika. Sisi wote ni kamati ya ujenzi, isipokuwa kuna kamati ambayo imeundwa kutusaidia kurani hapa na pale. Kumbe Mungu anataka kwenye kazi yake kuwe na usimamizi. Atakuwa pamoja nawe, anamwambia Daudi, anamwambia Selemani, Mungu atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha, hata itakapomalizika kazi hii. Haleluya! Mungu atakuwa pamoja nasi wanakizota hadi kazi itakapomalizika. Mchungaji atakapomaliza tu kuombea pale pale, mjue kuanzia hapo Mungu atakuwa nasi mpaka siku tunaingia humo kuabudu, hatotuacha. Wenzetu waliwaambia hivyo. Soma Mambo ya Nyakati sura 28 mstari wa 20. Na Selemani alipojenga hekalu akawa mwaminifu, kwa maana kwamba akawa mtunzaji na msimamizi mzuri wa kazi ya Bwana. Nehemia hivyo hivyo alisimamia, akasimamia tena, akaambiwa usiwe na woga, uwe na moyo mkuu kusimamia kazi ya ujenzi. Hapa mchungaji na baraza lake na timu yake wanaambiwa wasiwe na woga, wasirudi nyuma, wawe na moyo mkuu kuisimamia kazi ya mradi wa ujenzi wa kanisa la Mungu. Nehemia alisimama kwa uaminifu, kwa sababu tunajua kazi ya ujenzi huwa kuna Lazima shetani atutikise kidogo, msifikiri ni tambarare tu kama ule ile pambio lile. Tambarare kwa Yesu, hakuna tambarare kwa Yesu. Shetani umemweka wapi? Umempeleka likizo? Hamna tambarare. Kwa hiyo neno la Mungu linasema lazima kutakuwa na hayo. Kukiwa na hayo tusirudi nyuma. Kazi ya ujenzi wa hekalu ilirudi nyuma kwa sababu ya upinzani, ikakaa ikalala miaka 17 bila kujengwa. Ndio kina Hagai wanainuka sasa, wanasema si, mnasema si wakati wa kujenga, wakati ninyi nyumba zenu ni za mapambo nzuri. Lazima tusimamie kazi ya ujenzi wa kanisa. Kulipokuwa na upinzani, wakati mwingine watu waliomba kwa nguvu. Kipindi cha Nehemia waliomba kwa nguvu, Mungu akawasikia, akasambaratisha upinzani. Maana huo upinzani wa ndani kwa ndani, na upinzani wa ndani kwa ndani ni wa ovyo kuliko upinzani wa nje. Neno la Mungu linasema waliomba kwa bidii, na kuna wakati mwingine neno la Mungu linasema Nehemia, wakati wanajenga, kwa sababu ya upinzani, walijenga mkono mmoja unajenga na mkono mwingine umeshika silaha, huku unajenga, huku tayari kwa mapambano kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kama jinsi Mungu alivyotuita, kazi yake tuifanye bila ulegevu, tuifanye kwa uaminifu wote, maana sisi tumechaguliwa, tumechaguliwa kuijenga nyumba ya Mungu. Hakuna mwingine, ni sisi. Tukikataa, Mungu atachagua wengine, nyumba yake itasimama. Huwezi ukaipinga kazi ya Bwana, kazi ya Bwana itaendelea. Lakini Mungu anataka nafasi kutoka kwako. Kwanza uwe ulikubali, uguswe moyoni mwako kuwa tayari kumtumikia, uguswe. Lakini si hivyo tu, utoe kwa hiari, usiwe na choyo. Vyote ulivyo navyo si vyako, ni vyake. Yuyu mwenye vyake anataka umtolee kidogo kwa ajili ya kazi yake. Lakini pia neno la Mungu linatuambia si hivyo tu, lazima tushiriki kulingana na vipawa vyetu, vipaji vyetu, qualification zetu, nani, utaalamu wetu, taaluma zetu. Hapa kila taaluma ishiriki, kila taaluma, hata ya kuimba. Kama wewe ni mtunzi, ni kipaji, mtunzi mzuri. Kwa hiyo ukiimba, ukitunga wimbo unawasifia mainjinia, watasema kwamba umekiuka. Si unawatia moyo? Kesho yake watafanya kazi mpaka usiku na mchana wakisikia huo wimbo. Kwani kuna ubaya gani? Kwa hiyo kila mmoja kulingana na taaluma yake, wenye uwezo wa kuhamasisha, wenye vipawa hivyo waingie kazini. Kama una uwezo lakini haujaingia kwenye hii karatasi, lete jina lako, waambie na kwenye uhamasishaji na mimi niweke. Piga kazi, bado Bwana anakuhitaji. Usipofanya hivyo atakutupa milele. Na Bwana awabariki sana.